Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia. China yasema Marekani inapaswa kufuata kanuni za heshima, kuishi pamoja na ushirikiano. Mjumbe wa China atoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia maandalizi ya uchaguzi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na watafiti wa China wazindua mbwa roboti anayeweza kukimbia umbali wa mita 100 chini ya sekunde 10. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu tena. Waziri wa mambo ya nje wa China Bwana Wang Yi amesisitiza kuwa China na Marekani zinapaswa kufuata kanuni za heshima ya pande zote, kuishi kwa amani na vilevile pia ushirikiano pamoja ili kuimarisha uhusiano wao na wakati huo huo kuleta manufaa kwa dunia nzima. Aliyasema haya jijini New York kwenye mkutano na viongozi wa biashara wa Marekani. Mwenzangu Tom Wanjala alizamia taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kwenye mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na balozi wa China nchini Marekani Xie Feng na mashirika ya tafiti za kimkakati, pande zote zilijadili njia za kukuza ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara, huku Wang akiwakaribisha wawekezaji wa Marekani kutumia nafasi mpya zinazotokana na maendeleo ya kisasa ya China kwa manufaa ya pamoja. Wawakilishi wa Marekani walitoa wito wa kuendelezwa kwa ushirikiano thabiti kati ya China na Marekani, wakieleza kuwa uhusiano mzuri kati ya mataifa haya mawili ni muhimu kwa uchumi wa dunia. Wang alisisitiza kuwa kama wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mataifa mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani, China na Marekani zinapaswa kutafuta njia mwafaka za kushirikiana, kujadili na kuchunguza mbinu za kufanya mambo makubwa na yenye manufaa kwa mataifa hayo mawili na dunia kwa jumla. Aidha, Wang alisema kuwa China na Marekani zina maslahi mapana ya pamoja na nafasi kubwa ya kushirikiana, na hivyo ni muhimu kwa pande zote mbili kuheshimu maslahi ya msingi ya kila mmoja, kuimarisha mawasiliano, kujenga uaminifu, kushinda changamoto na kuondoa vikwazo vinavyoweza kudhoofisha mahusiano yao. China imesema kwamba inathamini juhudi za viongozi wa biashara na wataalamu wa kimkakati wa Marekani katika kukuza mahusiano ya nchi hizo mbili, huku ikitumai kuwa wataendelea kusaidia maendeleo yenye afya na utulivu ya mahusiano ya pande mbili.
China imeipita Uingereza na kuchukua nafasi ya pili kwenye faharasi ya uwezo wa kifedha ulimwenguni kwenye ripoti iliyotolewa siku ya Alhamisi. Marekani hata hivyo imesalia katika nafasi ya kwanza kulingana na ripoti hiyo. Mwenzangu Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Ingawa Marekani imesalia katika nafasi ya kwanza, China imepanda hadi nafasi ya pili kwa mara ya kwanza ikipata alama 72. Hii ni kulingana na ripoti iliyochapishwa na kampuni ya ushauri ya Uingereza ya Brand Finance. Orodha hii ya kila mwaka inayotokana na uchunguzi uliofanywa kwa watu zaidi ya 170,000 kutoka nchi 100 inatathmini taswira ya kimataifa ya mataifa 193 ya Umoja wa Mataifa na kutoa uchambuzi wa kina wa nguvu laini kupitia vipengele mbalimbali. Shirika hili limegawanya vipengele vya ujenzi wa nguvu laini katika nguzo nne kuu ambayo ni biashara, uhusiano wa kimataifa, elimu na sayansi, tamaduni na urithi, utawala, vyombo vya habari na mawasiliano, mustakabali endelevu na watu pamoja na maadili. Ripoti hiyo pia imesema kuwa tangu mwaka 2024 China imefanya maendeleo makubwa katika nguzo 6 kati ya 8 za nguvu laini na sehemu 2 ya 3 ya vipengele vilivyopimwa. Kulingana na mwenyekiti wa Brand Finance David Hai, hii inatokana na juhudi za kimkakati kama vile mpango wa ukanda mmoja na njia moja BRI, pamoja na kuzingatia zaidi ustawi wa mazingira na nguvu za chapa za ndani zinazoingia sokoni kimataifa.
China imesema jumuiya ya kimataifa inapaswa kusaidia vyama vya Jamhuri ya Afrika ya Kati, yani CAR, kuendeleza maandalizi ya uchaguzi na kuepuka uingiliaji wa nje usiofaa. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Fu Cong, mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa, amesema kwa sasa hali ya CRI kwa ujumla ni nzuri, huku maendeleo chanya yakiendelea kufanyika katika kuimarisha uwezo wa utawala na kusukuma mbele mchakato wa amani ya kisiasa. Akizungumza wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, yaani MINUSCA, Fu alisema jumuiya ya kimataifa inapaswa kusaidia kuimarisha msukumo huu na kutoa msaada zaidi kwa CAR ili kufanikisha amani na utulivu wa kudumu. Akitaja kuwa vivutio mbalimbali vya uchaguzi vinavyoandaliwa nchini CAR ni hatua muhimu katika kuimarisha amani na vinapaswa kuwa fursa muhimu kwa nchi hiyo kuanza safari ya amani, maendeleo na ustawi. Fu alihimiza MINUSCA kuweka kipaumbele katika kusaidia maandalizi ya uchaguzi nchini humo na vyama vya CAR kutafuta mwafaka kupitia mazungumzo na mashauriano kuhusu mipango maalum inayohusiana na uchaguzi. Alibainisha kuwa amani na utulivu wa CAR vinahusiana kwa karibu na hali katika nchi jirani na akatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuzingatia athari za mgogoro wa Sudan na kuunga mkono Jamhuri ya Afrika ya Kati katika kuimarisha ujenzi wa uwezo wa usalama, udhibiti wa mipaka na kudumisha utulivu wa kikanda.
国际社会在提 供人 道救援的同时，应该根 据中非国家发展行动计划确定重点领域，积极扩大对中 非的投资和经贸合作，帮助 中非早日实现可持 续发展，与 中非的 投资和经贸合作，帮助中非 早日实现可持续发展。
Wakati wa kutoa msaada wa kibinadamu, jumuiya ya kimataifa inapaswa kuongeza uwekezaji kwa njia chanya na kupanua ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara na Central African Republic kwa kuzingatia maeneo ya kipaumbele yaliyotambuliwa katika mpango wa kitaifa wa maendeleo ya nchi hiyo ili kusaidia nchi hiyo kufanikisha maendeleo endelevu mapema iwezekanavyo.
Fu ameongeza kuwa China imekuwa mshirika thabiti katika kusaidia maendeleo ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, yaani CAR, akiongeza kuwa China ingependa kufanya kazi na CAR kutekeleza mwafaka wa viongozi wa nchi hizo mbili na kuchangia maendeleo, ustawi na amani ya kudumu nchini humo. Kwingineko ni kwamba sekta ya utengenezaji roboti nchini China imeendelea kupiga hatua kwa miundo na aina za kisasa zaidi za roboti zinazotumia akili bandia. Sasa basi, watafiti wamekamilisha utengenezaji na uzinduzi wa roboti inayokimbia kwa kasi ya kilomita 36 kwa saa. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Timu ya watafiti wa China imezindua mbwa roboti anayeweza kukimbia umbali wa mita 100 chini ya sekunde 10 tu, sawa na takriban kilomita 36 kwa saa. Black Panther 2.0 ana uzito wa kilo 38 na urefu wa sentimita 63. Roboti huyu ametengenezwa na kampuni ya teknolojia ya Mira yenye makao yake makuu katika jiji la Hangzhou kwa kushirikiana na watafiti kutoka chuo kikuu cha Zhejiang. Timu hiyo ilichukua msukumo wa muundo wake kutoka kwa wanyama kama vile chui mweusi, yani Black Panther, na jeboa ambaye ni panya wa jangwani wanaoruka, ili kuboresha nguvu, unyumbufu na mwendo wa roboti huyo. Katika jaribio la hivi karibuni zaidi kwenye mashine ya kukimbia, yani treadmill, roboti huyo alifanikiwa kukimbia kwa kasi ya mita 10.4 kwa sekunde, lakini watafiti wanatarajia kuongezea kasi hiyo zaidi katika siku zijazo.
这个速度指标是根据生物的平均速度来设定的。
This speed indicator is set based on the average speed of living creatures. According to our statistics, for a land mammal weighing between 40 and 50 kilograms, its average running speed is approximately 15 meters per second. Therefore, we hope that the mobility of the next generation of Black Panther robot can be on par with the average level of living creatures.
Kulingana na ripoti ya mkutano wa sekta ya roboti za humanoid wa China wa mwaka jana, inakadiriwa kuwa soko la roboti za humanoid nchini China litafikia thamani ya zaidi ya dola bilioni 16 za Kimarekani ifikapo mwaka 2030.
Watu katika vijiji vya milimani katika mkoa wa Hebei kaskazini mwa China wameweza kujikomboa kutoka kwa umaskini katika miaka ya hivi karibuni kupitia kilimo, usindikaji na wakati huo huo uuzaji wa uyoga wa kuliwa pamoja na uwekezaji katika utalii wa vijijini. Mwenzangu Hamis Darwesh ana taarifa zaidi.
Rais Xi Jinping alitembelea kijiji cha Luotuan ambacho kilitambuliwa rasmi kama kijiji kilichozongwa na umaskini mwaka 2012 na kujadili maisha ya kila siku na wakazi kabla ya kutoa wito wa kitaifa wa kupunguza umaskini katika kijiji hicho na wilaya ya Fuping. Kwa msaada mkubwa kutoka kwa serikali kuu na za mitaa, kijiji hicho kilifanikiwa kuondoa umaskini mwaka 2017 hasa kupitia sekta ya uyoga. Kufikia mwaka 2024, kipato cha kila mwaka cha kila mtu katika kijiji hicho kilizidi yuan 26,000, takriban dola 3,600 za Kimarekani, ongezeko la zaidi ya mara 20 katika kipindi cha miaka 12. Wakati serikali ya eneo hilo ikiangalia utajiri huu mpya, pia inashirikiana na vijiji jirani ili kuwasaidia katika njia zao za maendeleo. Barabara mpya sasa zinawaunganisha wakazi wa Luotuan na mabanda 18 ya uyoga yaliyosimikwa kwa msaada wa serikali katika kijiji cha Beishuyu kilichopo takriban kilomita 70 kutoka hapo. Wafanyakazi kutoka kijiji hicho huchagua na kufunga uyoga mpya wa kuuzwa katika masoko ya jumla na maduka makubwa huko Beijing na maeneo mengine.
Katika mwaka mpya hatutaimarisha tu uchumi wa kijiji cha Luotuan, bali pia tutasaidia vijiji jirani kufanikiwa pamoja.
Mbali na sekta yake ya kilimo cha kipekee, wakazi wa Luotuan na wilaya ya Fuping pia wanapanga kuboresha huduma za malazi ili kushiriki katika maendeleo ya kitaifa ya utalii wa vijijini, wakitumia mandhari ya milima na mvuto wa vijijini.
Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China hii leo, kama kawaida, mwenzangu Zakia Peng anatufahamisha jinsi akili bandia imesaidia katika kutengeneza meli kubwa ya utalii ya Adora Magic City. Hebu tujiunge naye Zakia Peng atufahamishe mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Teknolojia za hali ya juu ikijumuisha akili bandia na ukweli uliodhibitiwa zimewezesha uundaji wa meli kubwa ya pili ya watalii ya China kwa kupunguza sana muda wa uundaji wa meli na kuboresha ufanisi wa kazi. Meli hiyo Adora Magic City ilikamilishwa mjini Shanghai ikiwa na jumla ya tani 100,419, urefu wa mita 341, upana wa mita 37.2 na vibanda 2144. Imepangwa kuanza kufanya kazi Machi mwaka 2026 na kuwasilishwa kwa mteja kufikia mwisho wa mwaka huo. Kampuni ya Shanghai Waigaoqiao, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la uundaji meli la China, waundaji wa meli hiyo inatumia teknolojia ya hali ya juu ili kuharakisha mchakato wa uundaji wa meli kwa kuchanganua misimbo ya QR ndani ya meli. Wafanyakazi wanaweza kutazama miundo ya 3D ya sehemu mbalimbali za meli kwenye kompyuta zao. Programu ya uhandisi bado iko chini ya majaribio na maendeleo na ukaguzi wa kila siku.
Hali hii inasaidia kurahisisha kazi kwa wafanyakazi kwa kutoa mtazamo wa kina wa jinsi zaidi ya sehemu milioni 25 za meli. Naibu mkurugenzi wa uhandisi wa hoteli Bwana Yao Hu amesema wafanyakazi walikuwa wakitegemea michoro ya 2D nyeusi na nyeupe ambayo haikuwa wazi sana, lakini modeli hii ya 3D inawasaidia kuelewa kwa uwazi kila sehemu inamilikiwa, kupunguza muda wa kufanya kazi upya kwa asilimia 10 hadi 15. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua tu, kwa njia rahisi na vilevile pia ya kuvutia. Jiunge nasi hii leo ili kujifunza maneno, misemo na tamaduni mbalimbali basi za Kichina. Endelea kujifunza Kichina.
第六课，你的个子真高。
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
的。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
小。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
长。
Niambie, ipi ni sahihi? Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
真。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
高。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza.
高。
Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
耳朵。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，耳朵。头发。第一个，头发。眼睛。第一个，眼睛。鼻子。第二个，鼻子。手。第二个，手。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Haya, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea makala haya, mimi ni Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nasi.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.